Kwa hiyo ukishakuwa muridi unakuwa huna kinywa cha kuzungumza chochote mbele ya mashekhe. Hiyo ndo adabu. Poleni wote, pole na mimi mwenyewe kwa sababu msiba unanihusu. Niseme tu mara ya mwisho, kabla marehemu akwenda hospitali, ni mtu alioniita mimi, na siku tulioenda tuliswali nyumbani kwa BABU TALE. Hakika BABU TALE alikuwa hajui kama mwanaye anajua kuadhini wala kukimu. Sijui kama naongopa hiyo. Nikamwambia mwanaye kimu adhini, akaadhini. BABU TALE akastuka sana. Anambia mimi najua kusoma Qur'ani, lakini sijui kama anajua kuadhini. Tukaswali na mkewe, tukaomba dua. Maneno ya mwisho aliniambia kwamba nataka kuanza tena moja, kuanza alifu kusoma juzuu yote, lau nipate baadhi ya sura zilizonipotea. Sasa hivi tunasikia fahari sana kukaa foleni mabarabarani kuwahi nyumbani, lakini ile foleni unaweza kuisubiria ukatafuta madrasa yoyote ukaenda kusoma Qur'an, kisha alafu ile foleni ukawahi. Lakini tunasikia raha kukaa baa. Tuacheni tubadilike. Kauli ya mwisho alikuwepo ni hiyo, anasema anataka kuanza tena Qur'ani inampotea. Qur'ani inaanza kumpotea kichwani, kwa hiyo kuna baadhi ya sura anataka kujua kusoma. Tuisome sana Qur'ani jamani, tumfate sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kauli yake kwangu ilikopo hiyo, sijui wengine kauli zenu mnaachana mnakuwa vipi. Tubadilike, tujitahidi, yani tushindane na nafsi, tutoke kwenye nafsi la amara bisu, tuingie katika nafsi ambazo zinatakiwa. Tujitahidi hivyo hivyo, tujitahidi, hamwezi kuacha vyote, hatuwezi kuacha vyote, tujitahidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.